Yes, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa kamera ya mwandishi. Jina langu naitwa Alex Mavindi. Sasa kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, hakikisha tunafanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa kamera ya mwandishi. Na ukifanya hivyo bwana, cha kwanza utakuwa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu, lakini pia utakwenda kuzipata taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi, lakini kupitia kamera ya mwandishi utakwenda kuzipata tena zikiwa zimepimwa na kupimika na zikiwa na ukweli na uhakika. Kwa hiyo hakikisha kwamba unafanya hivyo sasa hivi ili basi uweze kuzipata taarifa zetu kwa wakati kabisa. Siku ya leo bwana ni siku ambayo tunaweza kusema tumeamka na majonzi ya kuweza kumpoteza ndugu yetu, mzee wetu, ndugu Camillus Membe. Nadhani watu wengi sana mnamfahamu, ni mwanasiasa, lakini pia ukiacha tu mwanasiasa, alikuwa waziri wa mambo ya nje kama sijakosea vizuri. Sasa ndugu yetu bwana Bernard Camillus Membe siku ya leo ya Ijumaa amefariki dunia majira ya saa 3 za asubuhi. Lakini tukaweza kuandalia taarifa hii kwa undani zaidi kuweza kukufahamisha kile ambacho sasa kimetokea, ni kitu gani ambacho kimemtokea hadi kuweza mauti kumkuta, lakini ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa. Sasa nisikilize kwa makini ili niweze kukuambia kinaga ubaga na kuweza kuletea taarifa hii kwa undani zaidi. Jina langu naitwa Alex Mavindi, jina langu naitwa Alex Mavindi na hii ni kamera ya mwandishi. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba kama bado hujabonyeza yale maneno ambayo yameandikwa subscribe, hakikisha unafanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Sasa moja kwa moja bila kupoteza muda ni kwamba kwa mujibu bwana wa maelezo ya mtu wa karibu wa familia ya Membe ambaye jina lake bwana, jina lake yeye anaitwa Jerome. Sasa Jerome bwana alieleza kwamba jana alikuwa naye vizuri tu, lakini anashangaa anapigiwa simu na mke wa Bernard Camillus Membe kuwa Membe anabaki hali yake ni mbaya, anakohoa sana, kitu kilichompelekea yeye kufika haraka nyumbani kwa marehemu. Lakini alipofika hakuwakuta, bali walitangulia hospitali ili kunusuru hali ya marehemu. Lakini pia aliendelea kwa kusema kuwa alipofika katika hospitali ya Kairuki alimkuta mzee anapatiwa huduma katika kitengo cha emergency. Mwanafamilia huyo aliendelea kwa kusema kuwa alipoingia alimkuta anapatiwa matibabu na alifanikiwa kuwasiliana naye kwa njia tu ya ishara kwa sababu alikuwa hawezi kutoa sauti. Mara baada ya kumwangalia na kuongea naye, ilibidi atoke nje kwa ajili ya marehemu kuendelea kupatiwa matibabu. Lakini ilipofika saa 3 za asubuhi, Jerome ambaye ni mwanafamilia wa karibu ya Bernard Camillus Membe aliitwa na madaktari na kuambiwa kuwa, na nukuu, "Wewe ni mwanaume, tunasikitika kukuambia kuwa kwa bahati mbaya umempoteza mzee wako," mwisho wa kunukuu, na kumaliza kwa kusema kuwa hicho ndiyo kilichotokea kwa mujibu wa Jerome ambaye yeye ndiye mwanafamilia wa karibu hadi kuweza kupigiwa simu ya kwamba mzee hali yake ni mbaya, aweze kufika nyumbani na kuweza kumpeleka hospitali. Hii ni kamera mwandishi ambayo tumekumulikia taarifa hii kuweza kufahamisha kile ambacho kimetokea kuhusiana na mzee wetu Bernard Camillus Membe ambaye siku hii ya leo ameweza kuiaga dunia ama amefariki. Roho yake ya Mwenyezi Mungu aweze kuilaza mahali pema peponi, amen. Lakini pia tukumbuke kwamba anasema duniani tumekuja kupita, kwa hiyo tukumbushane tu kuweza kutenda yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuasa katika vitabu vyake kuweza kuvifanya yale matendo yote mema. Sasa kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, hakikisha tu kwamba unafanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Jina langu naitwa Alex Mavindi. Jukumu langu mimi ni moja tu, kuhakikisha ninazikusanya taarifa zote na kuzifikisha hapa kiganjani mwako. Hii ni kamera ya mwandishi na mimi ni Alex Mavindi. Asante.